Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie baridi ya kihisia katika ndoa. Kuna nyakati katika ndoa ambayo huja kama upepo wa baridi usiotarajiwa. Mnaweza kuwa kwenye nyumba moja, lakini mioyo yenu iko mbali mbali. Mnalala kitanda kimoja bila kugusana, au hata mnajikuta kila mmoja amelala chumba chake. Kisaikolojia, hali hii inaitwa baridi ya kihisia, hali ambapo mawasiliano, ukaribu na mshikamano wa kihisia unapungua kwa kiwango kinacholeta hisia za upweke hata ndani ya ndoa. Utafiti wanasema kuwa bila kushughulikiwa, hatua hii inaweza kuongeza hatari ya kutengana, talaka au kuachana. Lakini habari njema ni kwamba baridi ya kihisia si mwisho wa hadithi. Ni msimu unaweza kupita kama vile baridi halisi. Baridi halisi huondoka na kuja majira ya joto. Kwanza fahamu kuwa nyinyi wawili bado mko kwenye upande mmoja wa timu. Ingawa hisia zimepoa, bado kuna nafasi ya kuzifufua. Ubongo wa binadamu una uwezo mkubwa wa kuunda upya uhusiano kupitia kinachoitwa neuroplasticity, mabadiliko ya njia za neva kupitia matendo madogo madogo ya ukaribu, mawasiliano na huruma unayoyaonyesha kwa mwenzi wako. Pili, tafiti zinaonyesha kuwa kugusa kimwili kwa heshima na upendo kama kushika mkono, kumkumbatia bila shati, huchochea kutolewa kwa oxytocin, homoni ya mshikamano na furaha. Hata kama mnahisi mbali, jaribuni kurudisha ishara ndogo za upendo, kwani ishara hizo ni kama cheche zinazoweza kuwasha moto uliofifia. Tatu, msijisikie aibu kuomba msaada. Ushauri wa wanandoa umethibitishwa kitaalamu kuwa moja ya njia zenye mafanikio makubwa katika kuvunja barafu ya kihisia kisaikolojia, mtu wa tatu mwanasaikolojia husaidia kufungua milango ya mawasiliano kwa usalama na heshima. Kama msimu wa baridi unavyokuja na kuondoka, vivyo hivyo baridi ya kihisia inaweza kuondoka katika ndoa yako. Kumbuka, hakuna ndoa inayoshindwa kwa sababu ya baridi ya kihisia, bali kwa sababu ya kukata tamaa kuipata moto. Leo chukua hatua ndogo kwa ajili ya mume wako au mke wako. Labda nikwambie ujumbe wa mahaba, kumnunulia zawadi, kumkumbatia, kusali au kuomba pamoja, kumwomba na kupenda au kumwambia samahani bila sababu. Hatua hizi ndogo ndizo chemichemi za joto litakalokufukuza baridi. Tuzidi kujifunza, tusichoke kujifunza. Basi, kwa mambo mengi zaidi ya kujifunza, naomba usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asante na karibuni tena.